Na mwadui makile ni wadui tu jumi na kwangu rapa mi wadui ni wadui na yambo.
Na tunasikia after hapo akutulia akakufanyia account fake ya kuweza akafanya account fake afu akaposti kwenye mtandao wa kijamii. Afu profile yake alikuwa anaifichika. Huyu jamaa alikuwa anakutaka na nini lakini?
Ile ni nyingine problème tena. Après pale hiyo nasema anafanya ile system ya compte fake, profile yake anafanya kwa ongea na kisha profile yake anafichika. Kisha anakamata picha yangu mimi profile ndio anaweka. Utaona tu pale anasema kweli Knife kwa ongea naye. Ajoneshe naye. Ajoneshe naye na ile profile iko pale kama ni yangu kweli kuongea na mimi. IT profile yangu na maneno kama ni yeye. Aoneshe pale kwa unaingia kuna nini ku profile hivi, makuonyesha difference ile account.
Yeah.
Ile iko naongea nayo, aioneshe kama ni ile.
Lakini jamaa ana uthibitisho kuwa ni wewe ndiye ambaye mlikuwa mnaongea naye kwa wakati ule mpaka profile iko. Wewe ndio tuambie sasa, kwa sababu wewe ndio mwenye account yako, unajua kila kitu chako.
Ndio. Kwanza kitu cha kwanza akwaki ami wangu.
Yeah.
Account ya kwanza nishaka ile ya King Knife mwenyekiti, nishaka mblock. Na sasa nikikuonesha nani ba bloquer bangu utamwona ndani, nishamblock. Sisi itakuwa rahisi sana ukikuta mimi tunaongeaka. Hii mu King Knife yao ndio maana nitumia invitation par message ya kunipatia pole. Account yangu nyingine mpya. Ile ya kwanza. Kia pili, wakati niko mshida sikuwa na chat.
Yeah.
Lakini pale anaonesha sasa niko mshida nyuma namwambia najificha. Unaona? Najificha. Bado naweza sema na sasa niko mu insecurity. Kumbe wangu niko mu yangu huku kuna nini?
Sasa jamaa kila mara sijui huyo jamaa sina naye sina nini. Afu wenye kututazama saizi wana shida juu, kwa sababu unajua kitu ambacho labda mnakuwa mnaficha wasanii wa Uvira pindi mnapoingia kwenye mabifu zenu. Tuliona kuwa kulikuwa na kiki, sijui kama ilikuwa kiki kama Tetabifu, Black Paji, Serajizo, nakumbuka after pale tena, lakini vitu hivi mlikuwa mnavibana sana.
Nikuonesha kitu. Ngoja muoneshe kitu. Ngoja muoneshe kitu. Ngoja muoneshe kitu.
Yeah.
Kitu fulani nini? Ava sana sana napata problème. Aliasa alipanda dimanche.
Yeah.
Asubuhi magharibi ya dimanche nilikuwa na invite kwa party mwa hivi. Mimi nilikuwa na bifu nesi ngeza mbeo. Nikambeba kule party. Bakana tafuta wasanii ba msanii mmoja tukua wasanii wawili. Nikambeba kule party na akapewa kidogo yake. Nasikia sirse akutoka pale kurudia ile kaka endelea lundi mardi ikabidi kwanza mimi nitoke. Nijifiche kidogo. Sababu mkujificha yangu singe walaga. Yeye ananiambia ile konte iko naongea na mimi na niko mshida niko namwambia na tengeneza kiki.
Nani huyo sasa? Yeye anakuambia ni nani? Ni nani jamani? Jamani King Knife anatufisha.
Sitamficha.
Ndio tuambie sasa ni nani ambaye anaendelea kukusnitch na kuendelea kufanyia vitu ambavyo havipo kwenye mstari wake.
Siwezi mficha. Sio shinda kumtaya Juni ni petu kwanza malitoka beki mwemisi tulipokea hapa mimi na Liasi.
Yeah.
Tukamuonesha terrain. Unasikia? Ni tumsaidia mbia mingi sana. Unasikia sirse ni sera jizo na batu na badogo na msavi.
Jizo manizo mjizo Uvira.
Jua ana brand kubwa sana Uvira, na miaka mingi. Ile kusema iko sema semie nashindwa kutengeneza nani hichi ndio nifanye kiki ya kupotea. Mimi sasa sicheza na maisha yangu. Hakuna anaweza penda kuwa security. Yuko sasa unacheza na kujitia mkifo ndio vile. Kisha ingekuwa niko nafanya kiki. Kisha ile kujitia security. Kisha zile kanisa zikie sasa zitomboke, kisha ndasema nini? Mimi nafanya vitu vyenye biko. Sio sasa kutengeneza kiki sio nini, ndio basi kwa publier. Ningeona hata kiki mimi ningeikala mimi peke kwa mitambo naweza publier, mimi sikuwa kwa mitambo juu sio kiki. Sisi ni vitu vyenye Yesu kama inakuwa naona yeye ifua dode jua hichi. Na ile kuniambia sisi tufanya hichi anadanganya. Niko rapere mwenye siku ya zamani me nikikwambia nikiwaza depuis 2019 kumwanzo mpaka leo kila ngoma yangu ni hichi. Tukaanza sabia depuis na chia leo chia bijua corona karantini saka pesa nini zingine yote madawa zina kila Mungu na shetani yote zote ni hichi. Hakuna ngoma nishafanya sio hichi. Tena niko na hichi mingi. Kila concert nikipanda kila concert kama siku pina kwa kwanza kufunika show. Public pako nanijua. Basi ni bako na majina wajitao majina Uvira wakapanda kuma show pako na unakuwa shuhudia. Bako nafukuzwa juu yangu. Ni ao nini ashafanya diri saa ao. Nasikia siri vitu wenye tunafanya niko tufanye kazi, tunafanya urafiki ndugu tufike mbali. Na hiyo nakuta niko nafanya nafaa hivi yanafaa hivi. Mimi niko mshida nifurahia. Anipe pole kisha watu waone kama alifurahia. Alifurahia kumbe na alichukia. Juu hivi mpatie brand. Ile sio maisha.
Naam sana, nakwambia King Knife leo anafunguka kuna kwa kipindi chako kipendelevu cha Uvira Star News. Nakwambia baki nami, sijawahi kukuangusha bro, na pia usisahau kushare tu na kulike na kusubscribe channel hii. Lakini bado interview ipo ndio inapamba moto hivi. Na King Knife, tunajua sasa track, watu wengi sana wanaendelea kujiuliza kuwa track yako wewe na Mungu na Shetani Ni track nani alimshirikisha nani?
Mungu na Shetani ni ilikuwa idea ya Elias ya Kulagana. Ngoma ilikuwa ya Elias, management ikaikubali na tukaipenda. Na mimi peke kama mimi, so nikamwambia Elias tufanye iko ngoma yetu.
Yeah.
Iko ngoma yetu, sio ngoma yake. Maana aitie albamu yake, mimi aitie albamu yangu. Na ile unajua kuwahi kisa lanza inda na nini vile kabidi hata kuiposti tukaiposti mu nani mu account yangu ya YouTube. Me ngoma idea kwa Elias sasa tunaanza mwisho katikati na tutakia pata vyote na maliza ilikuwa cha kwa maana ni ngoma yetu sie. Hata sasa kufanya video management yangu itashimama na management yake inashimama, zinaungana ndio tunafanya video. Sisi ni ngoma yetu. Kitu cha nyuma kidogo jua video ni jua ilitokea Goma.
Yeah.
Juu ilikuwa natakiwa afike Goma kisha mimi nimfuate tufanyie video kule kwa Madi Picha, me gisi bina changer, tutaangalia tukwa besoin mwezi wa 6 ishe chako na video juu mwezi wa 7 tufanye concert ya lancement officiel ya Mungu na Shetani concert. Me ile gisi binatukoroga pale kidogo, inabidi tuchange tu programme nyingine na tutafanya, tutajikaza vitu vikwe bien. Sio tena mbali sana. Mwezi wa 7 isha video ya kuwa. Tuka besoin mwezi wa 7 ishe tufanye na concert ya kuilancer. Juu ni ngoma kubwa na inafanya poa na ni hit. Muiti ziko hii mwaka, haziwezi kuwa tatu wala nne zenye ziko hii mwaka. Unasikia? Yeye ndio hit de za kwanza, ile ni hit. Yenye iko sana yeye.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, na ni hapa ndo tunakwenda mwisho mwisho kabisa wa kuweza kumaliza exclusive interview ya mimi pamoja na King Knife leo Uvira News TV. King Knife, neno la mwisho kwenye kutufuata saizi, mashabiki wako ambao walifanya kwa hali na mali na kuweza kusaidia mpaka leo uko free na unatembea unatamba mitaani unadunda sehemu kote.
Cha kwanza kuambia mashabiki basi kwa nasikia maneno na baendelee tu kunisupport na mimi nabashukuru sana vraiment. Banaonyesha upendo depuis na kuya kama underground mpaka wanajikaza bananisukuma mbele na ifanya na hit. Après kuiti bananisaidia nasogea na iba award nasogea mpaka kuna kia kwambia majaribu ni mtaji, kama majaribu fulani hivi katikati kanasogea tena upendo tena banaonesha tu. Banaonesha tena upendo, ile piste inaonekana mpaka nafikia nashinda. Sirse bakongea bache waongeze tunafanya njo kazi. Basi kwa kuingia tu mu YouTube naandika King Knife rap au naandika King Knife DRC njo jina langu ya YouTube, utakuta muziki yote iko mule na za mpya na vya mzuri iko bien, projet ziko mingi sana. Sirse basi ache jo kuna ni kusupport, support ndio inahitajika sana juu muziki wa Uvira ifike mbele. Tuko tunafanya juu mimi nisogee na muziki wa Uvira wote isogee. Magi mimi nisogee na nisogeze Uvira. Nashukuru sana na Major Jackson anatusaidia kusupport nini kusoma mbele. Nashukuru sana vraiment.
Naam, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV. Ni hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa interview pamoja na msanii King Knife, na pia usisahau kushare, kulike pia na kusubscribe channel yako ya Uvira News TV. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya Machapaka Zeki, watoto wa mjini, jina ambalo natamba siku hizi ni AOG kwa wale wenye pumzi ndogo. Nyuma kamera alikuwa ni Moses Majaga Yope. Sauti yangu kuwa safi inaweze kusikika na iweze kuwa safi jinsi unavyosikia hivyo. Nitoe shukrani za dhati kwake La Perpeti kuweza kutufanyia kitu kiweze kuwa sawa.
Uvira News TV kwa ajili yako.